Soma pale shule, uko pale unafanya kazi gani? Hata hizo kazi tunazofanya Mungu alishaziona, akaona umeolewa, akaona umeoa, akakuona umekuwa. Huwa anajipigia hesabu mimi mwenyewe kusema, Mungu alijua. Maana nilikuwa mtoto, nikaja nikawa kijana, nikaja nikawa baba, sasa nimekuwa babu, nilikuwa mwalimu, nikawa katibu wa jumuiya ya wazazi, nikawa katibu wa CCM, lo, tena nikawa mchungaji. Tena yeyote Mungu aliyaona kabla. Kaja nikaoa, hata mwanamke niliyeoa nilikuwa nasoma naye sekondari Ikizu darasa moja, lakini sijui kwamba ndiye atakuwa mke wangu. Yuko hapo, mimi niko pale, wala si tukamaliza wote Ikizu, tukaenda wote kozi ya ualimu, yeye akaenda kule Bukoba, mimi nikaenda Dodoma Mpwapwa. Kuja kuajiriwa wote mkoa wa Mara, wote wilaya ya Tarime. Sasa napotafuta tafuta, nasema bwana, naona nahitaji mwenzangu. Maana ninyi vijana mjue kuna wakati mwili unasema nataka, nataka. Ukikurupuka shauri yako, uambie mwili tulia, tell Mos, nenda pole, nenda pole. Maana ukijitupatupa na kupata maradhi, maradhi mengine ni mabaya, na ukishayapata, halo, shauri yako. Usiporidhika unapata ugonjwa wa moyo, haraka umekufa. Kwa mfano ugonjwa wa ukimwi, ukijitupatupa ukapata ukimwi, hey, na ukimwi nitakufa, utakufa kweli. Ulienda kuutafuta ukakufa kweli. Lakini ukisema, oh, Mungu nisamehe, nilirukaruka, sasa nimepata ugonjwa wa ukimwi, nisamehe, nisaidie, ukafuata ushauri na saha, waweza ukaishi na ukimwi. Nina watu ambao nawafahamu ambao wana miaka wewe hivi ukimwi umeingia duniani hasa kwetu Tanzania kwenye mwaka gani? Kwenye miaka ya 83, 83, 83, 83 nilikuwa wapi? Nilikuwa Ukerewe, yeah. Nilikuwa CCM Ukerewe 83. Sasa watu wakaugua ukimwi. Nimekwenda pale Bukoba, mchungaji wa mtaa, alo, mavijana yalikuwa wanafanya biashara na mapikipiki mazito, wasichana warembo waliokuwa wanapita, wanaume wanavunjika mashingo, wanaangalia hawarudishi, wakapotea mitaani. Nenda ukimwi, ukimwi imechukua, ukimwi imechukua. Lakini wazungu wakaleta tabia mbaya, wakaleta dawa za kushupaza ukimwi. Mimi nasema ndio tabia mbaya, maana angewacha wale wenye ukimwi wafe wote, mngekuwa umeisha. Si ndio hivyo? Sasa wakaleta za kushupaza, unamwona mwanamke mzuri kumbe ana ukimwi, unamwona mwanamume weka gari lake hapo kumbe ana ukimwi. Sasa tutaendelea na ukimwi mpaka lini? Lakini ile ilikuwa ina wipe out yenyewe, alafu inaisha. Ili basi kama kuna mmoja hapa na ukimwi alafu anasema namsema namna hiyo, ukitaka niishi mpaka leo, hilo ni shauri lako mwenyewe, jisemee mwenyewe, lakini mshukuru Mungu kwamba amekusamehe hiyo dhambi. Sasa usiwaambukize wengine, endelea kuishi vizuri kistaarabu. Haleluya. Na wasichana mna tabu mara mbili mara tatu. Mwanamume anaweza kufanya mapenzi na wanawake 20 asijulikane, si ndio kweli? Lakini mwanamke unaguswa na mwanamume mmoja tu unajulikana, huyu alishalala na mwanamume mmoja. Mbili, unaweza ukapata mimba, mwanamume anapata mimba, alafu unajidanganya hakuna mambo ambayo mwanamume anafanya mwanamke hawezi. Wewe mwanamke unachukua mimba, mwanamume anachukua. Utazifungaje? Kwa hiyo kweli waangalifu sana. Kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, na ulipokuwa unazaliwa nikakutakasa. Ishi kitakatifu, ishi kwa faida. Wale tulio watu wazima mmoja, wengine wanasema, ah, Sasa bwana, mimi siku nilizobakiza, nani akakwambia umebakiza siku? Nani kakwambia? Hakuna mtu anayejua siku za kuishi. Anastukia tu ana miaka